Tulikuwa na tatizo la umeme katika nchi hii. Ninyi hapa Segerea ni mashahidi. Ulikuwa ukienda mtaa wa Uhuru Dar es Salaam, huwezi ukajua hata sauti ya majenereta. Yalikuwa kama muziki wa Bongo Flava. Lingine linaunguruma hapa ti, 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 lingine tu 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 tu, lingine ke, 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 ke. Hiyo ndiyo yalikuwa maisha ya wana Dar es Salaam. Tumesema hapana. Nchi hii ina vyanzo vingi vya umeme. Tukasema sasa tunaanza ile Stiegler's Gorge au bwawa la Nyerere, tuanze kutengeneza umeme pale. Tulipoanza kuzungumza, yakaja mambo, tunaharibu mazingira. Tulipokwenda kucheki mle ndani polini, tumekuta wao wana hoteli, wana hunting block 47, kuna viwanja vidogo vidogo vya ndege, airstrip 38. Walikuwa wanasomba meno ya tembo, wanasomba kila kitu. Tanzania limekuwa shamba la bibi, ndugu zangu. Tukasema tunajenga kwa sababu taifa hili liko huru. Tukajaribu kuomba mkopo wakakataa. Tumejenga kwa fedha zetu trilioni 6.5 na kandarasi yupo. Tunataka umeme usambae kila mahali. Palipo na shida ya umeme, umeme ukaingie. Na tunataka hata bei ya umeme tuishushe chini. Tushushe bei ya umeme kama wanavyouziana kwao. Wakishaona haya mambo hawawezi wakafurahi. Hawawezi hata kidogo, kwa sababu wamekosa eneo walilokuwa wanachuma. Nataka niwaeleze ukweli wana Dar es Salaam, na hii ndiyo sadaka yangu kwenu kwa kuwaeleza ukweli. Kinyerezi oye!